Ehe, jamani ye, jamani ye. Kuna watu wana mtonyo, kuna watu wana vibunda kwenye akaunti zao za benki. Usitumie Kiswahili cha hatuna pesa, sema sina pesa. Nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz siku ya leo amenunua helicopter. Jamani, kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story ameandika kwamba God is good, I bought me a helicopter today, kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa au Mungu ni mzuri, leo hii nimenunua helicopter. Akaweka emoji ya helicopter. Kwa hiyo leo ndo amekamilisha ununuzi wa helicopter. Hili alitujuza Baba Levo siku kama mbili hivi zilizopita, akasema kwamba ataanza na helicopter alafu atakuja ile private jet ndo itatua hapa sasa. Kwa hiyo ni kweli kabisa helicopter leo hii amenunua na Diamond Platnumz amelithibitisha hilo. Mtoto wa Kiislamu ukimshirikisha Mungu jua kabisa jambo lipo na limetimia. Kwa hiyo Diamond Platnumz amenunua leo hii helicopter yake. Jamani, kwa wale ambao wafahamu vizuri gharama za helicopter, kwa zile helicopter used, tunaambiwa hapa kwamba zinaenda paka dola za Kimarekani 795,000 kama unavyoona, lakini ikiwa mpya kabisa inaenda kwenye dola za Kimarekani 1,291,681. Kwa hiyo ikiwa mpya inauzwa kwa shilingi za Kitanzania, ukibadilisha kuja kwenye shilingi za Kitanzania ikiwa mpya ni zaidi ya bilioni 3, ni zaidi ya bilioni 3. Kwa hiyo Diamond Platnumz huenda amevuta helicopter mpya kabisa, na ametumia huenda gharama zaidi ya bilioni 3 na kuendelea huko. Mwamba ana kibunda kweli kweli, ana mtonyo mrefu kweli kweli. Hey, jamani, anazidi kuwapa wasanii wenzake wakati mgumu. As you know, wasanii wenzake hata yale ma Cadillac Escalade hawajanunua, wanacheza bado na zile range za milioni 100, milioni ngapi. Yeye akaongeza ma Rolls Royce. Kwenye Rolls Royce pia wasanii wenzake hawajafika, ameenda kwenye helicopter. Kwenye helicopter wasanii wenzake hawatafika, atamia kwenye jet. Ndio hivyo tena, lazima ukubali madaraja. Utaenda mbele, utarudi nyuma, utaenda kulia, utarudi kushoto, lakini end of the day utakuja kukubaliana nami kwamba hakuna msanii ambaye anamzidi mtonyo Diamond Platnumz kwa hapa East Africa. Utabisha we, utaenda mbele, utarudi nyuma, utaenda kulia, utarudi kushoto, utaenda mashariki, utaenda kusini, lakini end of the day utakuja kukubali kwamba Diamond Platnumz kwenye upande wa mtonyo hana mpinzani. Anamiliki Rolls Royce Cullinan Black Badge inayouzwa kwa zaidi ya dola za Kimarekani 563,000. Anamiliki Cadillac Escalade Black Edition inayouzwa 150K USD, lakini pia anamiliki Cadillac Escalade Sky Captain Edition inayouzwa dola 350,000. Anamiliki Toyota Land Cruiser 2, anamiliki BMW X6, anamiliki Toyota Land Cruiser TX. Jamani, kuna watu wana mitonyo na this time around amenunua helicopter. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section, baada ya Diamond Platnumz kununua helicopter. Yani comments zihusiane na helicopter. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.